J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nassoro, jana tumeshuhudia Young Africans ikitambulisha fitness coach mwingine. Vipi Nassoro, kuna nini? Yule wa mwanzo Taibi tunaendelea kubaki naye, hebu tupe za ndani kwanza bwana Nassoro, tupe za ndani bwana. Kocha huyu hawezi kubaki na kweli tumeona ameondoka. Kocha wa viungo akasema kwamba atakuja mwingine, tunaona jana Yanga wametambulisha kocha mwingine. Nini ambacho kinaendelea? Kuna makocha wawili wa viungo kwamba Yanga wamekubaliana kile ambacho kinazungumzwa na nyie mashabiki kwamba fitness imeshuka, wameamua kuwa na makocha wawili.
Labda nikwambie kitu kimoja. Uongozi wa Yanga unaangalia na unafanya kazi yao makini, sio kukurupuka. Nakumbuka juzi mimi niliongelea kuwa kocha wa viungo wa Yanga Afrika hatufai, kwa sababu niliongea Yanga mwaka huu ina majeruhi wengi sana mara kwa mara. Sasa ukiona timu inapata majeruhi mara kwa mara, basi ujue hawana fitness. Sawa, ukiona wachezaji wanapata majeruhi mara kwa mara, ujue kocha wa viungo amefeli. Bahati mzuri uongozi wa Yanga wameliona hilo, yule kocha hana kazi. Kocha wa viungo kashatambulishwa, yule ndio kocha wetu sisi wa viungo. Si ushaelewa?
Wameanza kazi kule kule Algeria.
Alitoka Algeria leo ana siku ya pili. Jana anatambulishwa basi. Ujue uzuri wa Yanga sasa hivi wanachokifanya kitu kimoja. Yanga ujue viongozi wao chini ya Hersi Said watu wameenda shule. Si ushaelewa? Kwa hiyo watu walioenda shule hawakurupuki kufanya mambo yao. Katafutwa kocha wa viungo, kashapatikana. Baada ya kupatikana kocha wa viungo, yeye kaambiwa tusubiri, kocha wa viungo kaingia, anafanya kazi. Hiyo ndio maana ya timu kubwa.
Sasa mbona yule mjamuaga, lakini Yanga taarifa yao wamesema atasaidiana na aliyekuwepo.
Hiyo bye bye baba Jeni, timu ikisharudi utasikia. Timu ikisharudi na safari ishakwisha. Wewe uliwahi kuona timu moja ikakaa kocha wa viungo wawili?
Huyu ndo alifanya Yanga kipindi cha pili inakuwa wapinzani wanaemea juu, wanavuta pumzi ya moto. Nini kimetokea
Sio tatizo kipindi cha pili watu kuemea pumzi za moto. Yanga ina majeruhi wengi. Kama Yanga ina majeruhi wengi, basi ujue kocha wa viungo hayupo sawa. Na ndio maana majeruhi wanapatikana. Si ushaelewa? Na kama majeruhi wanapatikana wewe haupo sawa, haina sababu ya kubaki Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga Afrika sisi tunataka ubingwa au nusu finali. Sasa kama tunaenda kucheza mechi hii leo vizuri, kesho majeruhi watatu. Kwa hiyo hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunaangalia mapema kutibu kidonda kilichokuwepo nyuma kwenda kutibu mapema. Kwa hiyo si kidonda tukikiona hichi kidonda, tunatia dawa, kikipona tunaondoka zetu. Hiyo ndo Yanga Afrika.
bwana? Kwa hiyo tutegemee mabadiliko pale kwenye majeruhi watapungua, lakini pia fitness ya Yanga kwa nzuri, maana watani wameanza kusema wasije wakaanza tena mtindo wao kuwadunga sindano afu akatuambia kocha kazi yake.
Haya ndo maneno yao, si hatushangai kubadilisha badilisha maneno. Sisi maneno yao hayatusumbui na wala hayatuumizi kichwa.
Lakini Yanga bwana, tunaona hivi sasa mkiwa hamna masiara, mnatimua timua tu.
Yanga ukishaonekana ufai haina sababu ya kubaki. Si ushaelewa? Sisi hatujaja wewe uje kuangalia jengo
Sasa nani anafuata bwana Nassoro? Maana tumeona umezungumza mara ya kwanza kocha viungo afai. Nani anafuata?
za ndani kabisa, au rais akitaka kunifurahisha aongee moja kwa moja kuwa mwanasheria hatufai. Mimi si wagi mnafiki.
Mwanasheria naye ana shida gani?
Tokea awe mwanasheria Yanga hajawahi kushinda kesi. Sana kwaje mwanasheria?
Bwana Nassoro bwana.
Au nitajie kesi gani kashinda?
Huko unafika mbali sana.
Mimi nazungumza ukweli, sisi tunapenda Yanga bwana. Hili fagio Hersi anolipitisha. Hili fagio Hersi anapitisha na huyu mtu aondoke.
Kesi ya mzee Magoma hiyo.
Kesi ya Magoma. Sasa kama kesi ya Magoma. Sasa hiyo kesi ya Magoma ndio siongee. Mpaka Magoma mara kwanza anashinda kabla Yanga hajakata rufaa, yeye yuko wapi? Kwa sababu yeye ndio mwanasheria wetu. Mpaka Magoma anapata barua ya hukumu, yeye alikuwepo wapi? Maana Yanga imeshinda si baada ya pili kesi kurudia mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza alikuwepo wapi?
Walizidiwa maarifa na Magoma.
Kazi hiyo hasa mtu kama Magoma anaenda kumzidi maarifa afu bado anaendelea kuwa CEO, kazi gani?
Eti anaenda sio anaenda kuwa mwanasheria wa kazi gani sasa?
Kwa mumtaki.
Mimi unajua mimi sio mnafiki.
Sio kwa niaba ya wana Yanga ni wewe.
Mimi sio mnafiki. Mtu kama hafai nasema huyu hafai kwenye timu yetu. Kwa sababu mwanasheria hafai. Kesi ya Ahmed Morrison aliwaambia tutashinda, tutashinda, haipo. Alikuja kutuambia kesi ya Kagoma hapa, iko wapi mpaka leo? Iko wapi kesi ya Kagoma mpaka leo? Sasa ana kazi gani ya kubaki Yanga Afrika?
Kagoma Simba kafuta picha zile.
Kavuta picha si mchezaji wa Simba na Nigeria yupo na Simba.
Yupo.
Nigeria yupo na Simba.
Kwa hiyo watu wanaosema oh sijui nini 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 kimetokea huku, hakuna vitu kama hivyo.
Kagoma kulipwa hajalipwa, ila kusafiri akose kwenda. Ila Kagoma anadai kwa sababu Kagoma Simba wanavombidua kuacha aache mkataba wa Yanga walimpa maneno, na ndio maana unaona Kagoma hadi posti za Simba kafuta. Na ana shida moja, sisi tunamjua Kagoma mwanetu na siri za ndani tunazo. Kuna shida moja ya Kagoma. Kagoma akifanya mazoezi na Simba anaumwa. Akifanya mazoezi peke yake haumwi.
Shida nini?
Kuna chuma pale Babu Upala, mimi simalizi.
Bwana.
Babu Upala ndio anafanya shughuli ile.
Sasa hapo kuna matumaini kwa dirisha dogo atabaki.
Hiyo ndo kazi ya Simba. Yanga mambo hayo hakuna hayo. Huwezi kusikia mchezaji akifanya mazoezi na timu hii anaumwa, akifanya timu anaumwa, akifanya peke yake haumwi. Hiyo Simba. Yanga Afrika huwezi kukuta hiyo. Haya.
Bwana, kwenye picha NASSORO umeona kwenye mitandao kwa Algeria kuna lijitu likubwa likubwa lichezaji striker lina train na Yanga huko. Yuko Algeria anafanya mazoezi na Yanga. Umeiona hiyo picha kwanza?
Ile picha naiona, sina uhakika nayo.
Wanamzungushia hivi nani kama wino hivi.
Hiyo nimeiona, wachezaji wanaofanya mazoezi na Yanga sasa hivi wapo wengi sana. Si ushanielewa? Wapo wengi sana. Ila wachezaji wanaotaka Yanga tayari washasaini. Kutafika muda watatangazwa.
Tumeona kina Fahadi Bayo, tukamwona yule mwingine Mkongo ule anatokea AS Vita Club, tumemwona huyo mwingine bonge la jitu kama Lukaku.
Yanga watasajili wachezaji wa kigeni wawili tu. Sio chelewa. Yanga watasajili wachezaji gani hawa? Wawili tu. Na tayari.
Una za ndani.
Tayari hii ikifika wakati tutaongea, ila sasa hivi bado. Leo tuna kuna mechi. Baada ya mechi tutaongea, ila Yanga wanasajili midfield mmoja, forward mmoja. Na kuna winga Mtanzania.
Tanzania ya Singida Black Stars.
Mimi nimekwambia kuna winga Mtanzania. Mbona usemi Azamu kuna mchezaji wetu?
Yupi huyo?
Utafika wakati utajua, lakini Azamu kuna mchezaji wetu.
Anacheza nafasi gani?
Mimi sikwambii, lakini Azamu kuna mchezaji wetu. Wakati ukishafika mchezaji atakuja kucheza timu yake.
Ni winga.
Mimi sikwambii, ila hii kaa nayo nakwambia, hii nakugea ndani. Ndani ya klabu ya Azamu kuna mchezaji wetu. Hii nakupa ya ndani na kaa nayo, ila mimi nakwambia leo, ndani ya timu ya Azamu kuna mchezaji wetu.
Tasigwa.
Mimi sijakwambia nani, ila ndani ya Azamu kuna mchezaji wetu. Dirisha dogo anakuja nyumbani kucheza timu yake. Hapo pili nije kuambia, Yanga ndio timu ya taifa. Yanga ndio timu ya taifa kwa sababu ikitaka mchezaji yoyote kwenye hizi timu ndogo Yanga anachukua.
Timu ndogo zozote. Sio timu moja kubwa hiyo.
Zote hizi. Yepi.
Wako Msimbazi hao.
Kwani nani tumemwacha? Hakuna mchezaji tunamtaka, tunamtaka tunamchukua muda wote.
Mlimkosa Chama katika misimu kadhaa.
Yupo wapi Chama?
Mmekuja kumpata pale ambapo wao tayari hawamtaki.
Hawamtaki na kati watu mpaka wamelia. Hawamtaki Chama na kati watu walikuwa wanapiga simu mpaka basi. Sababu Chama tupo naye mbugani watu wanapiga simu. Hao wanakwambia haya maneno yanaongea mdomoni. Ila asili ipo, watu tunajua walikuwa wameumia kiasi gani. Si ushaelewa? Ila mchezaji tunamtaka sisi tunampata popote pale akiwepo.
Kwenye hizo timu ndogo, sio hiyo kubwa.
Timu ndogo pamoja na Simba timu ndogo.
Kwenye renki Simba sio timu ndogo, amekuzidi. Renki za CAF.
Lenge za kafu.
Wewe unataka kupingana na renki za CAF NASSORO?
Nyimba hajacheza miaka 10 lakini bado mkubwa kwenye lenge za kafu. Si ushanielewa?
Mimi kwenye renki za CAF kwa East Africa namuona Simba na TP Mazembe.
Wewe bwana.
Ile kumi bora.
Huyo Mazembe na Yanga akachukua nje ndani, anakuja kuchukua tena nje ndani. Huyo Simba akapigwa mara 4 mfululizo. Timu ndogo zote hizo kwa Yanga Afrika.
Hata Wydad mwenyewe amepotea lakini bado kwenye renki yupo.
Ndio maana nikakwambiaje, hata kama ukiwa huna kiwango kafu utaonekana mkubwa.
Ile heshima ambayo ametengeneza nyuma huko.
Nakwambia tena, hawa walikuwa wazuri nyuma huko miaka 4 iliyopita. Si ushaelewa? Mpaka leo kafu bado. Ila baada ya kuisha mashindano haya, kafu ndo watatoa renki zingine. Utawaona wapo. Si ushanielewa? Si
Simba anasema kuifikia ile nafasi yake tu ufanye kazi.
fikia wapi Yanga kishaingia robo finali, shughuli imeisha. Waambie watu wasiojua mpira. Huko shirikisho afike robo finali, Yanga kishafika klabu bingwa robo finali, shughuli imeisha.
Yanga na kumi bora.
Lazima Simba anaenda kuachwa pointi 2. Na mwaka huu unaenda kucheza nusu finali. Nakwambia tena, Yanga inaenda kucheza nusu finali, hii kanayo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.